Mtaani watu wanasema tembea uyaone. Sasa mimi nimetembea siku ya jana na nimefika eneo mojawapo ambalo kwa jinsi ya kawaida tungesema ni eneo la starehe ambalo watu mashuhuri na watu mbalimbali wanakuwepo kwenye hilo eneo. Na nilichojifunza kuhusiana na thamani, kama ambavyo nimesema nitaendelea kuwamegea, ni kuhusiana na mahusiano kati ya thamani yako na eneo ulipo. Pale niliuliza juu ya bei za bidhaa. Kwa mfano niliuliza soda wanauza shingapi, yani soda ile ambayo mtaani kawaida ni shilingi 1000. Nilishangaa kuambiwa soda tu peke yake, tena wamezigawa kimakundi. Moja wanasema soda ya moto, yani ambayo haijawekwa kwenye friji, ni shilingi 5,000, alafu ambayo imewekwa kwenye friji ni 7,000 mpaka 10,000. Nilishtuka, lakini nilijifunza kitu kimoja na nilazimika kununua. Sina namna kwa sababu nishaingia tayari. Lakini nilichojifunza ni kwamba mahali ulipo pana kuweza kukuongezea thamani ama kukupunguzia. Jitathmini tu wewe mwenyewe kwamba mahali ulipo thamani yako inatosha. Je, hicho ambacho unakitoa au hicho unachokipokea kinaendana na thamani yako? Na ukishagundua basi utatafuta mahali sahihi, na hapo kwenye mahali sahihi basi utapang'ang'ania, kwa sababu usipogundua thamani yako kwamba ipo imejengwa kwenye nini, ndugu yangu, unaweza ukajikuta unafanya kazi kubwa lakini thamani ambayo unaonyeshwa ni ndogo. Wewe mwenyewe unafahamu kuna mahali ambapo ukienda watu wanakuheshimu kweli kweli, alafu kuna mahali ukienda unakuta watu wanakuchukulia poa tu. Sasa humo mahali ambapo wanakuchukulia poa huna haja pa kwenda sana. Wewe jiendee mahali ambapo watu wanakuheshimu, na hapo thamani yako ndipo inapokuwa kubwa.